Basi la Supermetro limeweza kuhusika tena katika ajali katika barabara kuu ya Thika asubuhi ya leo. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kwamba dereva wa Supermetro alikuwa akiliendesha gari hilo kwa kasi pale alipoligonga gari lingine ndogo, na hiyo ilisababisha Supermetro pamoja na gari hilo ndogo kubiringika mara kadhaa. Na inavyosemekana sasa hivi ni kwamba baadhi ya waabiri ambao walikuwepo kwenye gari hilo la Supermetro wameweza kupata maumivu mabaya zaidi. Kumbuke kwamba takriban mwezi mmoja ambao umepita, Supermetro ilikuwepo kwenye skendo kubwa pale ambako jamaa moja aliuliwa kwa sababu ya shilingi 30 pekee, na unapata kwamba kutokana na hilo NTSA waliweza kususpend Supermetro kwa muda na madereva wote wa Supermetro wakaenda siku 2 za kufanya refresher training ya sheria za barabara, na hivyo tena wiki moja tu baada ya kurejea katika barabara unapata kwamba ajali kama hii tena imeweza kutokea. Ni swala ambalo linazidi kuzungumziwa sana, na sisi kama Vickdimpoles tunaendelea kufuatilia ili kujua kwamba Supermetro watachukuliwa hatua gani baada ya ajali hii. Fanya jambo la busara la kusubscribe ili kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, au sio? Peace.